Mwenyekiti wa kamati ya kusimamia ofisi za viongozi wakuu wa kitaifa, Mheshimiwa Machano Othman Saidi, ametoa wito kwa mamlaka ya dawa za kulevya kuendelea kutoa elimu ya kupambana na matumizi ya dawa za kulevya nchini ili kuepusha athari mbaya katika jamii. Mwandishi wetu anaripoti.
Amesema hayo katika kikao cha kamati ya baraza kilichofanyika ukumbi wa ofisi ya makamu wa kwanza wa rais Migombani. Amesema utumiaji wa dawa za kulevya unaweza kusababisha matatizo ya afya, uchumi na jamii itakayorudisha nyuma maendeleo ya nchi.
Pambaneni kwa sababu madhara ya dawa za kulevya kwa nchi yetu ni makubwa. Na tatu, muendelee na utaratibu wenu wa kutoa elimu kuanzia kwenye maskuli, kwenye shehia zetu na maeneo mengine, ili kuhakikisha kwamba kila mmoja katika nchi yetu hii ya Zanzibar anaelewa madhara na hatari ya matumizi ya dawa za kulevya.
Kamishna mkuu mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Kanali Burhani Zubeiri Nassor akitoa taarifa ya utekelezaji kwa kipindi cha Julai Septemba, amesema mamlaka imefanikiwa kudhibiti dawa za kulevya, hali inayoleta matumaini katika jamii.
Lakini vile vile kusambaratisha mtandao mkubwa wa wahalifu wakubwa wa dawa za kulevya. Tumejaribu kama wahalifu walikuwa ni class A na B, C, wote tumesha wapata wahalifu wakubwa na wana mtandao mkubwa. Mtandao ni dunia nzima, worldwide. Na tunaendelea na mapambano haya, si madogo kama tunavyodhania kwamba unaweza ukamaliza huu mtandao, kwa sababu unamkuta bosi yuko Dubai, lakini anatawi Dar es Salaam, anatawi Kenya, anatawi Uganda, anatawi Mozambiki, ana watu Zanzibar, mawakala Zanzibar, lakini tumewafikia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani tukishirikiana kwa pamoja, Zanzibar bila dawa za kulevya inawezekana.
Kamati hiyo ilitembelea kisiwa cha Mnemba na kuridhishwa na utunzaji wa mazingira utakaosaidia kuondoa athari za mmomonyoko wa mazingira. Habiba Salum, ZBC.